Wajibu mlionao ni mkubwa katika kufanikisha malengo ya mafunzo haya. Hivyo ninaomba mzingatie kwa umakini elimu iliyotolewa na mfanye majadiliano yenye afya kwa maslahi ya maendeleo ya kilimo nchini, hususan agenda ya Tanzania ya viwanda. Naomba niwaache na msemo mmoja ambao unasema ni vema mkafahamu kuwa adui namba moja wa kilimo ni afisa ugani asiyetimiza wajibu wake. Adui wa kilimo sio viuatilifu. Adui wa kilimo sijui ni nini, sijui vinini, vile vidudu, sijui vinavyoharibu, sijui vyote unavyovijua vya adui, sio adui. Adui ni wewe afisa ugani usiyeweza kutimiza majukumu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiachia utaalamu wa mbolea, bado mna jukumu kubwa la kusimamia kilimo kwenye maeneo yetu. Maeneo yetu mengi, kilimo chetu kimekuwa ni kilimo cha kufuata kawaida tu ya kulima, lakini imekuwa ni kilimo kile ambacho hakina tija. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja na elimu hii mtakayoipata tena sasa hivi ya mbolea, hasa katika kudhibiti ubora wake, tutakwenda kufika mahala ambapo ni pazuri, hasa kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Michael Sanga, ni kaimu meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Lengo la mafunzo haya ni kujenga uwezo wa maafisa kilimo kutoka katika mikoa mbalimbali ili waweze kutekeleza jukumu la msingi kabisa la kusimamia ubora wa mbolea katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa leo, kuanzia jana tuna washiriki 25 kutoka katika mikoa 19 ambao kwa namna moja ama nyingine watatekeleza jukumu la kisheria la kusimamia ubora wa mbolea katika maeneo yao ili kuweza kufanya kilimo kiwe na tija. Kabisa mbolea mpaka tunavyoongea na wewe hivi kuna maeneo ambapo mbolea ipo nyingi ya kutosha. Kwa mfano tumefanya ziara hivi karibuni katika mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kuna zaidi ya tani 40,000 ambazo tulizikuta katika maeneo ambapo tulipita. Lakini pia katika kipindi cha miezi miwili iliyopita kuna mbolea ambayo imeingia nchini ambayo ni zaidi ya tani 150,000. Na bado msimu haujaanza, yaani msimu ule mkuu wa matumizi makubwa ya mbolea bado haujaanza. Lakini vile vile kulikuwa na bakaa ya mbolea ambayo ilibaki msimu uliopita. Kwa hiyo kwa kiasi fulani mpaka tunaanza msimu tutakuwa tuna mbolea ya kutosha ambayo inaweza ikatosheleza mahitaji yetu ambayo yanafikia tani 450,000 mpaka tani 500,000. Ya tunakagua, tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa sababu hiyo changamoto imekuwepo kwa miaka mingi, lakini niwahakikishie kabisa kwamba safari hii changamoto hiyo imepungua sana, kwa sababu watu walikuwa hawana elimu kwanza. Unajua, ukimuelimisha mkulima mwenyewe pia akajua kwamba mbolea ambayo imefunguliwa inakuwa ina ubora uliopungua, unakuwa umesaidia yeye kusita kwenda kununua. Tunaelewana? Kwa hiyo ina maana tumepanua wigo wa kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa wafanyabiashara wenyewe kwanza, tunawakagua wale ambao kwa namna nyingine hawawezi kufuata sheria, lazima tuwachukulie hatua. Lakini pia tumekwenda mbali, tunawaelimisha wakulima sasa kwamba jamani, mbolea ambayo imefunguliwa na inapimwa kama sukari inakuwa ina ubora ambao umepungua, kwa hiyo usiende kununua. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nathibitisha kabisa hiyo changamoto imepungua sana. Ilikuwepo lakini sasa hivi imepungua sana. Msimu tunaoelekea wa kilimo, huo mfumo wa bulk procurement hautakuwepo. Nadhani serikali ishatangaza kupitia waziri wa kilimo, Mheshimiwa Rais pia amezungumzia hilo kwamba makampuni yanaruhusiwa kuingiza mbolea kwa mahitaji yao wenyewe. Mtu analeta mahitaji yake anaruhusiwa kwa kuomba kibali cha kuingiza mbolea. Kwa hiyo tunatarajia ushindani sasa, kwa sababu atakuwa kila mmoja ana mbolea anajua alikoitoa yeye. Ule ushindani unatarajia kupunguza bei ya mbolea. Lakini pia serikali imeenda mbali zaidi. Imehakikisha kwamba mbolea ile meli inayoleta mbolea katika bandari haipati demurrage charges, zile gharama za bandari za ucheleweshaji ambazo pia huwa zinakwenda kwenye mjengeko wa bei ya mbolea. Kwa hiyo maana tumehakikisha kwamba meli ikifika inapewa kipaumbele cha kwenda ku offload mzigo. Hiyo ni njia moja hapo. Lakini pia nakumbuka waziri aliwahi kwenda kwa wazalishaji wa mbolea kwenda kujaribu kuzungumza nao ili angalau bei ambayo wanaileta huku mbolea iweze kuwa ya chini. Kwa hiyo jitihada zimefanyika za kutosha tu, ikiwa ni pamoja na kusisitiza usafirishaji kwa kama kupunguza gharama za upande wa ndani huku, kwa maana usafirishaji angalau kutumia gharama ambazo ni nafuu, kutumia reli na vitu vya namna hiyo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Aloisi Shirima, ni afisa kilimo natokea halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Katika Masuala ya ukaguzi wa mbolea kumekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu wale wauzaji wa rejareja walio wengi wanatamani kuuza kwa kiasi kidogo sana, hasa kwa kanda zile ambazo shughuli za kilimo ni kidogo. Sasa unakuta kwamba wakulima wengi wanatamani kununua kidogo kidogo. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba vifungashio vilivyopo ni vya kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba wakulima walio wengi wanashindwa kumudu gharama za kununua. Kwa hiyo wale ambao wenye vibustani vidogo vidogo, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya zoezi la kuuza mbolea kwa kupima. Kwa hiyo wananunua kidogo kidogo kulingana na kiwango cha mashamba waliokuwa nayo. Changamoto hii imeangaliwa kwa namna moja au nyingine na TFRA kwa kuhakikisha kwamba kiwango kile cha ufungaji wa mbolea kinapungua, kwa maana kwamba wamefanya jitihada za hapo nyuma walikuwa wanauza kwa kiwango cha kilo 25 na kilo 50 peke yake, lakini sasa zoezi hilo limepunguzwa mpaka sasa hivi kuna mbolea kiasi cha kilo 5. Lakini kwa upande wa TFRA sasa wanasema kwamba wafanyabiashara wale wakubwa wanasema bado kuna changamoto kubwa, kwa sababu ununuzi wa kilo 5 5 hizi bado imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wale wanapata hasara wale wauzaji wakubwa, kwa sababu wanasema kwamba kadri unavyofunga kidogo kidogo, kwa hiyo vifungashio vinatakiwa vingi sana. Kwa hiyo kimsingi wale wauzaji wanasema kwamba wanatamani waongeze gharama kidogo, kadri uzito utakao kuwa unapungua ama vifungashio vinakuwa vidogo, basi gharama iongezeke kidogo. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo imeonekana kubwa.
Wauzaji wanapata changamoto katika kuuza mbolea kwa wakulima. Kwa mfano wale wakulima wa bustani wanalima maeneo madogo madogo, kwa hiyo mbolea zinakuwa na vifungashio vya kuanzia kilo 5, 10, 25 na 50. Kwa hiyo wakulima walio wengi wanapenda kupimiwa mbolea, na katika kupima mbolea tunaona kwamba ubora unapungua kwa sababu mbolea nyingi ziko katika hali ya mvuke, kwa hiyo inakuwa haina tija katika uzalishaji. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu jinsi tunavyokabiliana na changamoto hii ni kuendelea kuwashauri wakulima wetu wajiunge hata angalau katika kikundi, wanapokuwa wanalima, wanapokwenda kuagiza mbolea, wanachukua mbolea ambapo wanaenda kuigawanya wenyewe, kwa sababu pia tukiangalia wauzaji ama wazalishaji katika kufungasha katika vifungasho vidogo vidogo, gharama inakuwa ni kubwa. Kwa ili kulitatua hili pia kwa upande wa wakulima tunawashauri wanunue.